So guys, I'm back again, Extra Kenny hapa hivi jo. Now there are so many things that are happening on social media, very bad things, very not good things at all. There is thing or a challenge. I don't know how or which sort of foolishness challenge is that that people are exiting here on social media, on TikTok. Jo, watu wengi sana wamekuja na challenge ya kuimitate huyu Raila Junior, how he talks, yo, kwa sababu and I think Raila Junior, that is sickness, okay? I don't know if it's brain tumor or what, but that is sickness, yo. So watu wengi sana wamekuja wameweza kuimitate, na wengi ni mademu na majamaa. That is foolishness. You don't imitate someone on how they were created. You cannot create somebody, okay? So that is foolishness, na hiyo unafaa ukae mbali nao sana. You don't know what will happen to you next, to you, to your kid, to your family member, to your friend, yo. So keep away from those things. Si vizuri ati na ni wengi sana. But something that is very interesting is that I heard that their account were reported and very soon they will be terminated, okay? Kama ni ya TikTok ifutwe, kama ni YouTube, kila mahali. We don't want to care, we don't care, because that is foolishness and we cannot rely on you imitating people, and that is sickness, okay? Na hata mwezi acha mtu amwone kwa amani. It is not even just 3 days after they buried their father, and just you are adding so much stress and sickness to their brain. Wa jo, mwache hiyo upuzi jo. So hawa watu wanaenda hapo wanapost nini nini, wana imitate jamaa ati venye anaongeaga akitoa speech yo, wanakuja mdomo. Chunga hiyo kitu ikusifanyikie, okay? Chunga na hiyo kitu isikufanyikie. You don't know until it is on your doorstep, okay? Hapo ndo utajua ulikuwa unafanya ujinga. Na watu wengi tulikuja hapo unashangaa kwani rada ni gani? Maisha yako hapo mbele unashangaa bana, maisha yako inaenda ni hivi hivi hivi. Hujui kuna kitu ulifanya ukaudhi Mungu, okay? And you didn't ask for forgiveness because himself, yeye mwenyewe amekuforgive, lakini ako na umwa ndani. So when you are doing such a thing, just think of who you are hurting, okay? Think of the parent, think of mzazi wake Dr. Ida, akasikia anje bana, hata wajamaliza kumourn just 3 days or 2 days after burying their father, then you are just posting nonsense. Una content creation gani ya upuzi? So that is very bad, and hiyo kitu imetrend sana juu, lakini na watu wamesalimiwa kidogo, na tutaendelea kuwasalimia. So what you are doing right now will determine what your future will look like. If you are doing a good thing, then your future will be very bad. But if you are doing things that are hurting people and people are crying to God, so that is very bad, yo. So mwache hiyo upuzi jamani, okay? Okay, if you like me usinipende, lakini that is the way it is. Kindly follow me, subscribe to this channel. Huyu ni Storyteller Kimoja, guys.